Hivi ulikuwa unafahamu ya kwamba Coca-Cola ilianza kama dawa ya kikohozi na tiba ya maumivu ya kichwa? Basi vuta kiti, kaa tuweze kujifunza kwa pamoja kama wafanyabiashara ni wapi kampuni ya Coca-Cola iliweza kuanza. Mnamo mwaka 1886 Dr. John Pemberton kutoka Atlanta, Georgia, Marekani, takriban miaka 136 iliyopita aliweza kutengeneza kinywaji chenye ladha ya pekee akakiita Coca-Cola, kilichotokana na majani ya aina mbili, Coca pamoja na cola nuts, ambapo aliweza kuvitumia kama viambato. Kinywaji hiki ilikuwa ni dawa ya kikohozi pamoja na maumivu ya kichwa, na alikuwa anauza glasi moja kwa senti 5. Kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, mauzo ya kinywaji hiki hayakuwa mazuri sana, kutokana na kwamba Dr. John yeye hakuwa mzuri kwenye upande wa mauzo, na hii ilimpelekea Dr. John Pemberton kuweza kuuza sehemu kubwa ya hisa zake kwa bei ndogo sana kwa mfanyabiashara aliyekuwa na maono aliyejulikana kama Asa Candler. Na Asa Candler sasa, huyu jamaa ndio alikuja kufanya mapinduzi makubwa ya kampuni hii ya Coca-Cola. Unaambiwa jamaa alivyoweza kuinunua tu kampuni ya Coca-Cola, aliingia mtaani yeye mwenyewe mguu kwa mguu, akaanza kugawa coupon bure kabisa kwa watu mbalimbali ili waweze kuonja ile ladha iliyotokana na kinywaji maarufu, kinywaji cha Coca-Cola. Aliweza kutengeneza mabango mengi sana, aliweza kufanya branding kubwa sana. Alitengeneza mabango, alitengeneza vipeperushi, alitengeneza t-shirt, alitengeneza opener. Alihakikisha kila kitu anachokitengeneza kina nembo au kina logo ya Coca-Cola, na hii iliifanya kampuni ya Coca-Cola kuweza kusambaa mtaani kote. Yani ulikuwa ukitembea mtaani, usipokutana na bango la Coca-Cola utakutana na mtu amevaa t-shirt ya Coca-Cola. Usipokutana na mtu amevaa t-shirt ya Coca-Cola utakutana na mtu ana open, utakutana na mtu ana kitu ambacho kilikuwa kinaitangaza kampuni ya Coca-Cola. Na hii iliifanya kampuni ya Coca-Cola kuweza kusambaa sana na watu kuweza kukipenda kinywaji hiki. Na kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, alianza kutengeneza pia na kalenda ambazo zilikuwa zinaitambulisha kampuni yake. Aliweza kutengeneza vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaitambulisha kampuni yake, na hivi ndivyo vimeifanya mpaka leo kampuni ya Coca-Cola imeweza kuwa kampuni kubwa sana inayojulikana duniani kote. Lakini jamaa alienda mbali zaidi na kuweza kutengeneza chupa za kipekee ambazo hata ulikuwa ukiziona bila kuwa na jina ulikuwa unajua moja kwa moja hii ni chupa ya Coca-Cola. Aliweza kufanikiwa kutengeneza vitu vya kipekee sana ambavyo vilikuwa vinatambulisha kinywaji cha Coca-Cola. Mbali na hapo, aliweza kutengeneza pia vinywaji vya Coca-Cola ambavyo vilikuwa na majina. Hii ilikuwa ni kuweza kujisogeza ukaribu na watu na kuifanya watu waweze kuipenda Coca-Cola. Aliweza kutengeneza, wazungu wenyewe wanasema ile personalization, yani aliweza kufanya watu wajihisi kama ile Coca-Cola ni ya kwao. Yani ulikuwa ukipata Coca-Cola unapata na Coca-Cola yenye jina lako. Ni Bwana Asa Candler ambaye alikuwa ni mfanyabiashara na mwenye maono makubwa sana kuhusiana na kampuni yake ya Coca-Cola aliyoweza kuinunua. Sasa sisi kama wafanyabiashara tunajifunza nini kutoka kwenye kampuni ya Coca-Cola? Jambo la kwanza tunalojifunza kutoka kwenye kampuni ya Coca-Cola, namba moja, kwamba kuwa na bidhaa bora au huduma bora pekee haitoshi. Kuwa na bidhaa bora au huduma bora pekee haitoshi. Watu wengi leo hii wamekuwa wakisha kupata wazo tu la kufanya biashara, wakawa na bidhaa bora au huduma bora, wanaona tayari wamefikia, wanaona tayari wamefika, wanaona tayari wamemaliza kila kitu. Hiyo peke yake haitoshi. Kabla ya kuanza biashara ni lazima uweze kujifunza masoko yanaendaje. Ni lazima uweze kujifunza nitamuuzia nani, nitamuuzia nini na kwa wakati gani. Lazima uweze kujifunza masoko, lazima uweze kujua wateja wako utawakuta wapi. Lazima uweze kujifunza namna ya kufanya branding, namna ya kufanya matangazo. Unaona kwamba Bwana John aliyeweza kutengeneza hiki kinywaji cha Coca-Cola, yeye hakuwa mtu mzuri wa kufanya matangazo pamoja na branding, lakini huyu mfanyabiashara Bwana Asa Candler yeye alikuwa mzuri sana kwenye kufanya matangazo na ndo ambaye amefanya mpaka Coca-Cola imeweza kujulikana mpaka leo. Kwa hiyo kuwa na bidhaa bora tu peke yake haitoshi, jifunze pia na namna ya kufanya matangazo, jifunze namna ya kuitambulisha bidhaa yako mbele ya watu, jifunze namna ya kuifanya bidhaa yako au huduma yako iweze kujiunganisha pamoja na watu, yaani watu wakiona ile bidhaa yako wajione kama ni bidhaa yao. Hilo ni jambo la kwanza tunalojifunza kutoka kwenye kampuni ya Coca-Cola. Lakini jambo la pili tunalojifunza katika kampuni ya Coca-Cola ni kutokuogopa kubadilika kuendana na soko husika, kutokuogopa kubadilika kuendana na mahitaji ya watu, wanahitaji nini. Coca-Cola kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hakikuanza kama kinywaji cha starehe kama leo hii, ilianza kama ni dawa ya maumivu ya kichwa pamoja na kikohozi, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda waliweza kubadilika kutoka huko na kuwa kinywaji chenye ladha ya kipekee, kinywaji ambacho ukinywa unahisi msisimko. Lakini jambo la pili tunalojifunza kwa Coca-Cola, tengeneza brandi ambayo itapendwa na watu. Watu wenyewe wanasema jibrandi, jikubali. Tengeneza kile kitu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa watu. Tengeneza jina ambalo litakuwa ni rahisi kutamkika, lakini pia ni rahisi kukumbukwa. Kwa mfano tunavyoona neno Coca-Cola ni rahisi kutamkika, lakini pia ni rahisi kukumbukwa. Lakini pia tengeneza kitu cha kipekee ambacho watu wakikiona, hata kama ukiwa haupo, kitaitambulisha kwamba hii ni bidhaa ya mtu fulani. Kwa mfano leo ukikutana na chupa ya Coca-Cola, hata kama ikiwa haina logo ya Coca-Cola, moja kwa moja utaweza kujua kwamba hii ni chupa ya Coca-Cola. Ni kwa sababu gani? Wameweza kutengeneza brand ambayo inaishi mioyoni mwa watu. Kwa hiyo hata kama wewe ni mfanyabiashara unaanza biashara yako, hakikisha unatengeneza brand ambayo itakuwa inakumbukwa na itakuwa inaishi kwenye mioyo ya watu. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka kwenye kampuni ya Coca-Cola ni kuuza hisia. Ukija kufuatilia sana leo hii, Coca-Cola hawauzi soda. Coca-Cola wanauza hisia. Coca-Cola wanauza msisimko. Maana kwenye soda zao wanakuambia onja msisimko. Na kwenye biashara hakuna kitu kizuri kama kuuza hisia. Hakuna kitu kizuri kama kuuza hisia. Ukifanikiwa kuuza hisia, itakusaidia kuweza kuuza bidhaa yako au huduma yako kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kwenye kile kitu unachokifanya, kitu chochote kile unachokiuza, hakikisha unaweka na hisia ndani yake ili uweze kukiuza kile kitu, kwa sababu watu wengi huwa wanafanya maamuzi kwa kutumia hisia alafu wanakuja kujustify baadaye. Kwa hiyo hakikisha unauza hisia kwanza. Ndio maana hata Coca-Cola leo hii ukienda kununua bidhaa zao, kwa muda fulani walikuwa wanafanya kwamba wanakuletea soda ambayo ilikuwa na jina lako. Ile ilikuwa ni kuuza hisia kwamba nikienda kununua Coca-Cola yenye jina langu nitakuwa najisikia vizuri. Ni hisia zile walilokuwa wanaziuza. Kwa hiyo hata wewe kama mfanyabiashara, tengeneza kitu ambacho kitakuwa kinaweka hisia kwenye kile kitu unachokiuza, aidha iwe ni bidhaa au ni huduma unayokuwa unaiuza. Kwa kumalizia ni kwamba Coca-Cola inatufundisha ujasiri, Coca-Cola inatufundisha uvumilivu, Coca-Cola inatufundisha nguvu ya kufanya branding, nguvu ya kufanya matangazo. Kama unaanza biashara yoyote ile, usiogope kujifunza, usiogope kufanya matangazo, usidharau kujifunza namna ya kuuza, usidharau kufanya matangazo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umejifunza kama mfanyabiashara. Siku zote huwa napenda kusema kama mfanyabiashara, usiache kujifunza, usiogope kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ya biashara ni kujifunza. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi mshauri wako kwa masuala ya kibiashara, naitwa RWEYEMAMU.